Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sio tu ya wasanii.
Unasema
Utojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, mambo vipi mtazamaji? Karibu sana, hii hapa ni Son TV. Mimi ni Shabani Osée Ngena S Mane, kiongozi pekee aliyeingia madarakani afu akamaliza mula bila kulaumiwa. Bila kupapasa macho, leo niko na Rajabu Ramsey Meo. Sio mara ya kwanza nafanya mahojiano, lakini leo ni mara ya kwanza tunakutana live na tumeamua kufanya exclusive interview. Kaa nasi, anao mengi ambayo ataongea na sisi. Bwana, mambo vipi?
Salama, inakuaje?
Fresh, uko poa?
Yes, Mungu anasaidia.
Mbona kinyonge sana mzee?
Ya, kuna kaomaoma kalinisumbua lakini kwa sasa nashukuru Mungu niko sawa.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Habari za huko ulikokuwa, nadhani ni muda mfupi tangu tulipokuona kwenye kamera za Afrika.
Afrika ni nzuri, nishukuru Mungu kwa safari, nilienda salama na nikarudi salama. Yeah, nashukuru Mungu kwa hilo, yes.
Sawa kiongozi, tumefurahi kukuona kwa mara nyingine, nadhani mara ya kwanza mimi na wewe tunakutana. So nitatamani kujua mambo machache kutoka kwako sasa kuhusiana na movie zako. Cha kwanza, kuhusiana na movie ya Pastor Joseph, ndio movie ambayo nitaongelea cha kwanza. Ile movie ni movie ambayo imepokelewa kwa ukubwa. Una kitu gani cha kuambia kwanza watu kuona mapokezi kila ukiachia kazi inakuwa inapokelewa kwa kishindo? Una kitu gani cha kusema kwanza?
Ya, mimi naendelea kushukuru jamii yetu kwa sababu toka nilivyoanza mwaka wa 2020 kuachia kazi mpaka hivi kiukweli wananipokea vizuri. Kuna namna huwa nakaa muda mrefu nisitoe, lakini kitoa tena wanakuwa wanapokea kazi yangu kwa ukubwa. Nia yetu ni njema tu, kuelimisha, kuburudisha. Sasa hivi tunatumia na kukemea kwa sababu tunaweka injili ndani ya kazi zetu. Yes. Iko hivyo.
Sawa. Tuna waigizaji wengi hapa Marekani ambao wanafanya vizuri na ukiwaona wana talent. Kwa nini Rajabu ni mtu ambaye anazingatiwa sana? Tukiangalia kazi zake hazina utofauti sana na wengine, lakini kwa nini Rajabu?
Sidhani kama nazingatiwa sana, lakini nyinyi ndio mashabiki mnaona. Mimi natoa kazi ndefu. Nafikiri hiyo pia inasababisha niwe midomoni mwa watu sana. Natoa kazi labda nikisema nianze kuitoa mwezi wa 10, labda itaisha lese mwezi wa 4 mwaka wake mwaka ujao. Kwa hiyo unakuta nakuwa na muda mwingi niko kwenye hiyo topic ya kuongelewa. Lakini nafikiri wengine wanafanya na kila mtu anafanya kwa namna yake, naweza sema hilo, yes.
Sawa. Pale Buffalo mnafanya sanaa na mna waigizaji wengi sana pale. Imekuwa vipi rahisi kwako kwa hapa Marekani kukusanya vijana ambao mnafanya nao kazi? Inakuwa rahisi kila muda ukiwahitaji unawapata. Hii kwako imekuwa rahisi kiasi gani?
Mimi nashukuru tu ule wetu mji wa Buffalo. Kiukweli ninavyoona miji mingine kwa hii kazi ambayo tulionayo ya kuigiza, ingekuwa ni mimi Rajabu, lese niko Arizona, niko wapi huko kuna Portland, Oregon, ningehangaika sana. Lakini nashukuru Buffalo vipaji ni vingi. Sasa hivi hatukosi watu 18 kwenye kundi. Kwa hiyo hiyo inaashiria kwamba vipaji ni vingi na wanajitolea, wanajitokeza sana. Kwa hiyo niseme tu najivunia nchi yangu ile, jiji yangu ile ya Buffalo kwa namna hiyo ya sanaa kupata nafasi na waigizaji kujitoa, haijalishi jinsia gani. Yes.
Okay, mmeshafanya movie nyingi pale, lakini tunapozungumzia Pastor Joseph, hivi ni changamoto gani ambazo umeziona mlipoanza ile movie yenu mpaka kufikia mwisho wa season 1? Ndio season 1 au yeah, changamoto ilikuwa nini hasa?
Changamoto ilikuja, tulianza kuitoa na tuyamaliza kuishuti. Sasa ikawa inatupelekea tu tunaingia location kila wakati ili kushuti. Sasa kwa maisha hapa Marekani ya hivyo haviendi hivyo, sio rahisi kwa sababu hautapangia mtu muda. Mtu ndo atakupangia muda.
Sasa kule kwetu Maafrika hilo linawezekana, unakuta ma Love Me Again madunia wanavyotoa ndo wanavyoigiza ndo wanavyotoa. Sasa hiyo ilikuwa changamoto baada ya kuona tunaanza toa na hatuyaimaliza kazi. Ile ingetupelekea kabisa, ingetupelekea tungevuru, yani tusingeimalizaga ile movie. Lakini pia hiyo nayo ilichangia kwa sisi kuisimamisha, kwa sababu tulikuwa tushaanza fanya kwa mbinde na baridi na mvua, tunakutana sasa kama kujitesa fulani. Kwa hiyo yes, nafikiri hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, kutoa movie na ilikuwa haijamalizika kushutiwa. Yeah.
Sawa. Rajabu, ili swali nataka unijibu kwa umakini sana. Ikitokea kwenye ile Pastor Joseph, mmoja wa waigizaji ambao unamtegemea sana, ana sini kubwa. Ikitokea labda anasema mimi natoka kwenye kundi yenu naacha vya kuigiza. Je, movie inaweza kuishia hapo kwa sababu yake au mnaweza kukatia mbadala wake?
Mimi kwenye kureplace mtu, mimi sinaga imani hiyo kwenye kazi. Kuna namna tu tutafanya, kama ni kumuua tunamuua kwa story na tunaanza, lakini sidhani, kwa sababu kwanza wahusika wenyewe wengi ndio wanasumbua. Lini tunaanza season ya pili? Lakini kuna exclusive interview kwamba season 2 ishakuwa tayari. Kwa hiyo mashabiki zetu wasubiri, hivi karibuni itatoka, ishashutiwa yote, ilishaisha. Na filamu yetu hii pia itakuwa na season ya 3. Kwa hiyo hatujui kama ndio nataka kuwa kama Mauba, I don't know, lakini tumeona tu story yetu ni ndefu sana. Hatujaifikishia tamati, hatujaifikishia kumwisho. Iko hivyo ya.
Sawa sawa. Rajabu, tuzungumzie safari yako ya Afrika. Tuliona unahojiwa na media mbalimbali. Kuna wengine walikuwa hawajui kama uko Afrika baada ya kuona unahojiwa. Hebu na sisi ambao tuko huku Malo, tuambie safari yako ya Afrika. Tuliona uliposti ziara yako kule. Hebu tushare story kidogo kwa ufupi. Safari yako ilikuwa imelenga nini hasa?
Afrika kule kuna ndugu zangu ambao tumeshare baba, lakini pia baba alituachaga 2022 pale Kambi Nyarugusu. Kwa hiyo lengo kuu ilikuwa kwenda kujenga kaburi ya mzee, lakini nikaona ni vema pia nitembelee ndugu zangu ambao tuna kama miaka 15, miaka 14 hatuonani. Ikanibidi ni watembelee. Nafikiri kwenye ile ziara yangu mliona, na ndipo nikaenda kumaliza mchakato wa kujenga kaburi pale kambini Nyarugusu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa lengo haswa, kujenga kaburi na kuonana na ndugu zangu basi. Na nashukuru Mungu yote alienda sawa. Yeah.
Sawa, kwenye interview moja nilifuatilia ulisema kuna kazi una shoot pale. Je, ile ni kazi mpya au ni kazi ambayo inaambatana kabisa na Pastor Joseph?
Nafikiri acha tuiweke iwe surprise hiyo, lakini ile kazi niliigiza pia, nilifanya filamu kule, filamu nzuri sana. Nafikiri waliofuatilia interview zangu nisema jina hatujalipanga, lakini tushakaa na kamati, tushajua jina ni jina gani. Kwa hiyo naona iwe tu surprise katika kupublish ile cover, watu wataona inaandikwaje, lakini na waomba mashabiki wajaribu kutusogelea, wasogelee channel yetu kwenye mwezi wa 5 mwishoni wa 6, hiyo kazi inaweza anza panda, kwa sababu bado natoa video za watu. Nikijikuta nimepungukiwa, content zimeisha za hawa masherehe masherehe, basi nitaanzana na yenyewe, na ni movie ambayo itapendwa sana, kwa sababu pia mko manatinati bule. Kwa hiyo ina ni aina yake fulani nzuri tu ya, kwa hiyo wataipenda ya.
Kwa nini Rajabu akienda kule Afrika huwa anatoa kazi ambazo anakuwa huru kufanya kama vile anafanya na nati na wanawake? Huwa ni kwa nini hasa?
Kwanza nati za msimu huu ziko tofauti, haziko kama za zamani. Za msimu huu ni za Mungu sana, ni kama ni kwaya fulani. Za msimu huu ni kwaya, lakini haziimbiwi kikwaya. Unaweza ikawa ule mdundo wa Kihindi, Lakini maneno yakawa ya kimungu. Ama kweli Mungu ana mipango yake, vya hivyo hivyo. Kwa hiyo hakuna vile vya PPP yenye watu walitucheka sana. Sema nilipenda sana ile movie ya Salima. Nampendaga sana, sema huku ni muda tu, ni muda na kuona vitu haviwezi enda vyenye mtu anataka, lakini napendaga movie yangu kuwe nyimbo. Napendaga sana kwa sababu nilichochunguza kwa wale wenzetu wa Hindi, Muhindi yeye kuna anasema hii scene haitasemwa kwa maneno, tuiseme kwa nyimbo tu. Kwa hiyo nikaona oh wow, kumbe huwa vinakuwaga vitu tu vya urahisi. Kama mimi ndo nitakukataa, tukataane kwenye wimbo. Na unakuta hiyo scene inaisha hapo. Kwa hiyo nilipendaga sana hiyo vitu na sitaishiaga pale. Nitakuwa nikipata nafasi natoa mwimbo unaonekana mu movie, naimba kama ni kumpenda mtu, kama ni kumkataa mtu namuimbia, yani vya hivyo hivyo.
Kwa mara ya kwanza nasikia kuna nachi ya kimungu. Hii idea ilikujaje? Kwa nini nachi inakuwa ya kimungu?
Yani kuna maneno tu ya Mungu tu mule ndani. Kuna maneno tu ya kimungu inakaa mule, labda nashauria mtu kwenye maneno ya kimungu, lakini sasa ina muundo fulani wa kinachinachi hivi. Yani haiko kama hizi nyimbo zetu za kibembe za nini kwamba yes hii ni gospel. Ombe ticho chimba a. Yani tuna muundo, subiri. Movie ni nzuri, mtaipenda. Yeah.
Sawa. Rajabu, nadhani umesha kwenda Afrika turu kibao. Tukisema turu kibao yani mara nyingi. Na wengi walikuwa wakikuzoea naenda kumtembelea shemeji, lakini final ukapambana akaja huku. Lakini trip zinapoendelea za kwenda Afrika, kuna wale watu ambao wanakuwa na Rajabu lungi anji ya Afrika lungi. So kwa mke huwa inakupa ugumu gani kukuruhusu kwanza enda tena Afrika kama na yeye tayari ashakuwa huku? Tukiacha kwa kwenda kujenga kaburi.
Nafikiri sijawahi kwenda Afrika bila sababu, na kwenda Afrika pia ni kujipanga. Kwa sababu nikiangalia jinsi nishakuwa na familia inanitegemea, tunategemeana kwa lugha nyingine. Yani kuacha tu familia hapo ibaki, nisimamishe kazi zangu, niende tu Afrika from nowhere, hakuna shida, hakuna sababu kubwa sidhani. Nafikiri kila safari yangu huwa ina maana. Safari 5 zote nilienda ilikuwa kwenda kuangalia mke wangu. Safari ya 6 ilikuwa kwenda kumzika, na hii ya 7 ilikuwa kwenda kuijenga kaburi. Kwa hiyo unaona hapo kuna vitu vikubwa ambavyo vinanitoa huku. Lakini kwenda tu kwa ajili longera jawa shile uno, sasa utakuwa si ibe shimo itata ibe nile natenga sasa. Sina akili juu nichekelewe tu anatoka Marekani kwa sababu unapata nini? Ile sifa ya bongo bongo hapana. Kwa hiyo naendaga kule ingawa kuna sababu kubwa sana, lakini kama haipo si nimekaa miaka 4 hivi toka 2022, miaka 4 niko huku. Kwa hiyo nitakaa hata 10 kama hakuna sababu kubwa sana. Iko hivyo, yes.
Sawa. Wewe na shemeji ni mwili mmoja. Lakini hatujawahi kumuona hata kwenye, tofauti na kipindi fulani mliwahi kuhojiwa, tofauti na pale. Kwa nini pengine labda hatujawahi kuona na text hata kuigiza kwenye movie na tayari nyinyi ni mwili mmoja? Hii imekaaje?
Yeah, nafikiri hawezi tu kwa sababu mke wangu ni mtu wa, naweza ita aibu, sio hata aibu. Yaani hayo mambo hayawezi. Kwa sababu kwanza kamera tu, wapo wale ambao walianza kutufuatilia zamani, wanajua hilo, walianza tufuatilia tungali ya Depo Afrika. Nilikuwa nikimpelekea tu kamera, nikiweka kamera mbele yake anakimbia. Kwa hiyo yeye haya mambo hayawezi. Kwenye kamera tu au uigize unakimbia, ndio utaweza kupewa action. Kwa hiyo na mimi na appreciate juu ni hali yake na naipenda. Wakati mwingine sipendagi mke wa mtu awe ile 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 sana. Sisemi wale tunaofanya nao wako wa ile ile ile. Nasema ile ile usanga ma TikTok ubi uko bino na bino ubi unacheza haya ma challenge, yani from nowhere hatuvielewi, unaelewa. Lakini nashukuru mke wangu kwa ile hali ya, nafikiri ndo hali yake, watu wamuelewe, sio kiburi.
Sawa.
Kuna hili swala ambalo watu wamezoea kumuona ukimzungumzia Rajabu, nikiona Rajabu igiza lakini ala chulo Kiswahili. Hebu huwa ni nature yako kwa una sawa au unafanya tu kwa makusudi labda ili ufurahishe watazamaji wako, kwa sababu wengi wanakupendeaga unaposahau Kiswahili bosi. Lakini hapa nasikia umenyoosha kama mbongo. Huwa imekaaje hii?
No, mimi sizoi Kiswahili sana kama Kibembe. Lakini pia siwezi ongea Kiswahili masaa yote, lazima nichange. Nafikiri kama ulinisikia pia nilikuwa naingiza na Vibembe. Kwa hiyo ndio kawaida. Ikinijia kwamba sitakiwi kuingiza Kibembe kidogo ndio inakuwa changamoto. Kuna watu wanadhani labda najifanisha, lakini Kiswahili ni ile hali tu, akijakaa sawa sana kwenye niko. Naweza sema na we maneno 100, lakini yale matatu ya mwisho nikaharibu. Kwa hiyo hiyo iko hivyo, na si kwa sababu siwezi kukijua, yani najikutaga ni Levi Vinos. Juu ukiuliza hata watu wangu wa primaire, ma 6e, ma 2e primaire, nani secondaire, yule bwana Kiulubeso, yani ni vya kitambo. Yani Kiswahili si akikukaa ndani yangu sana. Aoni tunasema hapa. Sachecho maike toshiuto mtatende ungo vituko hao. Mara hii tunajikaza labda tujitahidi tusi, unajua userious na wenyewe unatoka ukiwa unakosea kosea. Iko hivyo.
Umesema movie tayari zimeshakamilika na mwezi wa 6 tunaendelea kuona mwendelezo. Baada ya Pastor Joseph, una plani labda mwaka huu kutupa kazi nyingine mpya?
Ya story ni nyingi na bahati nzuri group letu tumepea wengine nafasi za kuandika story. Hatukosi kama story mbili tatu kumeza. Tutaangalia tu. Si unajua si tunafuata upepo wa jamii yetu ya Wabembe na tuseme Waswahili wote walioko huku Wagabuni. So tutaangalia ipi itateka soko. Vya hivyo hivyo. Stories zipo nyingi, Selemani swala la muda. Yeah.
Unawezaje kumanage kuwa videographer na unakuwa na igiza? Hii kitu wewe unaipanga vipi labda?
Na hiyo ndio ilisababishaga nisiwe na kundi. Nilikuwa nikikataa kuwa na kundi kwa sababu ya hilo juu kujikuta sitakuwa na muda ambao utakuwa timamu. Muda ungekuwa wa hafifu sana. Kwa sababu ukiangalia hapa nilikuwa na shoot Sombe, right? Sasa hivyo imagine leo si ndo kama ndo samedi. Sasa umalize Sombe tena huku uende upange wasanii, yani avingekaa. Na pia tuna majukumu mengine ya kikanisa. Lakini nishukuru Mungu juu tulijaribu kuungana na wajamaa pale kwetu Buffalo. Wao wakachukua usukani wa kusimamia kundi. Kwa hiyo mengine wanayafanya bila mimi. Mimi nafanya uhusika mkubwa tu ni wa kushuti na kudirect tu. Na kweko hivyo, lakini asilimia kubwa wao wana play part kubwa sana. Iko hivyo.
Watazamaji, tumepiga ma story na Rajabu na hii hapa ni Son TV. Sasa nikupe neno la mwisho kuongea na watazamaji tunapomaliza.
Ya, tulikuwa na bwana Oze hapa, rafiki sana huyu. Huo tulikuwa tuna chat, nimefurahi kumuona. Lakini pia kwa upande wa kazi ndio tunaendelea kushukuru mashabiki zetu kwa kuendelea kutusupport. Pastor Joseph season 2 ishakuwa tayari. Ni swala la kuiachia na mu subscribe kama bado, na pia tukiwa tunawatumia malink mu mna share pia, kwa sababu ukimtumia mwingine pia naye anajua hivyo, na mnakuwa mnatupa maoni kwa namna ya kutukosoa pale mnapoona hatujafanya sawa. Lengo si kuishia hapa. Lengo tunataka tupige hatua kubwa kubwa na zaidi. Nikiwa bilionea nitawakumbuka wote.
Hongera sana.
Asante.
Una moyo mzuri ndugu yangu.
Asante sana.
Watazamaji, nimepiga mastori na Rajabu, tuko hapa, tuko kwenye Sombe kama tunavyoona, tuko tunasaidiana majukumu au vipi? Mimi ni Shabani Osée na hii hapa ni Son TV. Behind the camera tuko na Dennis R, Dennis 4K, tuko bien kutokea hapa Dayton, Ohio. Tuko bien. Bye bye. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.